Hayo awa peponi hawaingii. Hadithi ya tatu ya ikhwani, ndugu zangu, mafunzo ya tatu ya kiongozi wa umma niko na kusogezea umwelewe Mtume, mafunzo aliyetufunza kuhusikana na tabia. Na tabia ndiyo Uislamu. Tabia ni Uislamu, na tabia inadhihirika kwa mwanadamu katika mazingira yake yote ya ibada. Mazingira ya ibada, mazingira ya mfumo wa mwanadamu wote ni ibada, na ibada ni maisha yote ya mwanadamu, na haya maisha yote ya mwanadamu yanahitaji kuwa na tabia njema. Sehemu yoyote utakapokuwa, nyumbani kwako, kwa wewe na watoto zako, uwe na tabia njema. Usiwi katili. Haifai kwa baba kuwa katili, haifai kwa mama kuwa katili, haifai kwa Muislamu kuwa katili kwa ndugu yake Muislamu, hata asiyokuwa Muislamu. Kwa kuwa ni mwanadamu, lazima awe na roho ya huruma, awe na roho ya upendo, awe na tabia njema ambazo zitakazomfanya yeye hata yule asiyokuwa Muislamu avutiwe kunako Uislamu. Hadithi ya tatu ilipokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie Abu Huraira, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Yoyote yule ambaye imani yake itakuwa imedhibiti katika nyinyi Waislamu, yoyote yule ambaye imani yake itakuwa imara katika nyinyi Waislamu, ni yule ambaye atakayekuwa na tabia njema. Yoyote atakayekuwa na tabia njema, basi imani yake itakuwa juu. Yule atakayekuwa na tabia njema, kama tulivyosema, kwa familia yake, kwa majirani zake, kwa ndugu zake na wale anaishi nao, tabia yake ikawa ni ya kuridhia, ikawa tabia sio ya kukera, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo mengine, ya man aslama bilisanihi, ewe Muislamu ulioslimu kwa ulimi wako, la tuudhu ikhwanaka almuslimin, hapana kuwaudhi ndugu zako Waislamu, hapana kuwaudhi ndugu zako Waislamu kwa ulimi. Kwa hivyo mwenye tabia bora, yule ambaye atakayekuwa imani yake imepanda zaidi, ni yule ambaye anayejichunga na tabia, akashikamana na tabia nzuri, akawa na tabia njema. Huyu ndiye ambaye imani yake inakuwa juu. Kwa hivyo imani inapimwa kwa tabia. Tabia ya mwanadamu ndiyo inayopandisha imani, na tabia ya mwanadamu inateremsha imani. Leo nadhani kwamba tunavyoona kukosekana kwa tabia kati yetu, kukosekana kwa malezi kati yetu, unaona maisha yetu yote ambayo yanavyokuwa. Nadhani hata swala zetu leo unaona kulingana na tabia, hakuna penye tunatoka, hakuna penye tunakwenda, na kila siku tunaswali mara tano, na kila siku adhana inatoka mara tano. Sasa swala hii inatukataza nini? Ni vigumu swala itukataze kitu, kwa sababu sisi tabia zetu sivyo, na lengo la swala ni kutubadili tabia, kama alivyosema Mtume, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala humkataza mwenye nayo, humkataza tabia chafu na tabia mbaya. Kumbe hata malengo ya swala ni kutubadili tabia. Kumbe ukamilifu wa swala ni mabadiliko ya tabia. Ukimwona mtu anaswali, swala haimbadili tabia. Ukimwona mtu kabla ya swala alikuwa anateta, anasengenya, anasema uongo, na baada ya swala akaendelea, basi jua kwamba swala yake ina matatizo. Ukimwona mtu ni Muislamu, baada mwanzo alikuwa sio Muislamu, akaendelea na tabia zile zile zisiokuwa za Kiislamu, akaendelea kuwa na tabia zisiokuwa za maadili ya Uislamu, basi moja kwa moja jua kwamba huyu mtu Uislamu wake una kasoro. Kwa hivyo ukamilifu wa Uislamu wa mtu ni tabia, ni mwenendo mzuri, ni mafunzo bora ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenye imani iliyopea katika Waislamu.
Ni yule ambaye ana tabia njema, ni yule mwenye tabia nzuri ambazo zinawaridhisha watu, zinawafurahisha watu, zinawavutia watu na zinawakokota watu wengine kwa kumfuata kulingana na ile tabia yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, na mbora wenu katika nyinyi, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye humtendea wema mke wake. Yule anayemtendea wema mke wake ndiye aliyekuwa mbora zaidi yenu. Subhanallah, Allahu akbar. Hebu tazama fundisho hili. Ili fundisho wanaambiwa wanaume na kinyume ni wanawake. Mwanamke bora ni yule anayemtendea wema mume wake, na mume bora ni yule anayemtendea wema mke wake. Kwa nini? Kwa sababu wema wa aina yoyote na tabia ya aina yoyote, namba moja inaanza nyumbani, haiendi nje. Utawakuta baadhi ya watu wakiwa nje ni wazuri, wakiwa ndani ni katili. Watoto hawasemi, watoto hawacheki, mke hasemi, mke hatabasamu, yeye ni kufoka, vyombo ni kupiga, yeye ni kupasua. Akiingia ndani ya nyumba watoto wote moja kwa moja wanafika, wanakimbia, anakaa kama chui, na akitoka hapo anakwenda kujigamba huyu ndio wanaume. Sivyo. Baba ni yule wa kuingia ndani, mume mke atabasamu. Baba ni yule wa kuingia ndani, watoto wafurahi. Kila atakachokiona kiko sawa akisapoti, na akikiona kwamba hakiko sawa akigerebeshe, akielekeze, akiweke nafasi yake. Huyu ndio baba. Na mama aliyokuwa bora ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba watoto wanafurahi, watoto wanacheka, majirani wanafurahi, majirani wanacheka. Kwa hivyo Muislamu sio yule ambaye watu wakimuona pale pale hofu zinaingia, uoga unaingia, anakuwa mkali, anakuwa mfano wa pilipili, anakuwa mfano wa maji ya moto mpaka watu wanakimbia. Huyu sio Muislamu. Muislamu bora, subhanallah, mwanaume bora ni yule ambaye ni mwema, ni yule mwenye tabia nzuri kwa mke wake, ni yule anayemtendea wema mke wake. Na mwanamke bora ni yule mwema kwa mume wake, ni yule anayemtendea wema mume wake. Na wazazi bora ni wale wanaowatendea wema watoto zao, namba moja, na wakatendea wema wazazi wao, na wakatendea wema majirani zao, na wakatendea wema ndugu zao Waislamu na kadhalika na wanadamu wenzao. Hawa ndio Waislamu waliokuwa bora na ndio wazazi waliokuwa bora. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jaribu tazame tabia yako. Tumesema Uislamu ni mabadiliko ya tabia. Unapokubali kuwa Muislamu na ukatoa shahada, ni kwamba umebadilika kiitikadi, umebadilika kitabia, umebadilika kiibada, unabadili kila kitu. Maana yake shahada inambadili mwanadamu mambo yake yote ya maisha. Na ndiyo maana utaona unalazimika kuwa wewe mtiifu kwa Mtume, kwa sababu Mtume ndiye anaanza kukubadilisha. Ulivyokuwa unakula uko kafiri, utakula tofauti ulivyokuwa Muislamu. Ulivyokuwa unavaa, utavaa tofauti unapokuwa Muislamu. Ulivyokuwa unaishi, utaishi tofauti na jinsi ulivyokuwa unaishi wakati umekuwa Muislamu. Maana yake Uislamu ni dini kamili ambayo inajieneza katika mafunzo yake yote, na hayo yote kiongozi anayeviongoza ni tabia. Tabia ikiwa njema, ibada zote utakazozifanya zitakuwa na faida na zitaleta matunda. Na tabia ikiwa mbaya, ibada zote utakazozifanya japo zitakuwa ni kubwa, matunda yake yatakuwa ni madogo. Kama unavyoona leo Waislamu tunafanya ibada nyingi zisizokuwa na mfano. Tunawasaidia wagonjwa, tunawasaidia wajane, tunawasaidia wafiwa, tunawasaidia vitu mbalimbali, tunakwenda huku, tunakwenda huku, tunatoa masadaka.